Naam, na wafanyakazi waliostaafu wa shirika la reli nchini wamefanya maandamano kupinga unyakuzi wa ardhi uliotengwa kama sehemu ya malipo yao baada ya kustaafu. Wakifanya maandamano hayo hapa jijini Nairobi, wafanyakazi hao wa zamani wanadai kundi la watu fulani wanakimezea mate kipande cha ardhi cha ekari 2 walichotunukiwa na shirika la reli baada ya kushindwa kutoa malipo yao ya uzeeni. Inadaiwa ardhi hiyo inakisiwa ni ya thamani ya shilingi bilioni 13 pesa taslim.
It was agreed that a pension scheme be formed. A pension scheme was formed, and since the railways was unable to pay, as I've said earlier, it was agreed that they give us property worth 12.4 billion shillings to take care of the pensioners from that day up to the last day the pensioner departs from this earth, and thereafter to continue with the scheme for the next 23 years after the last pensioner has passed on.
And we are not going to allow this kind of thing altogether. And when we are gathered here, we are representing more than 7,000 pensioners who are spread out all over the country. So we want to get our land back.